Uaminifu. Na sasa yule anayestahili kuapa ambaye ni Mheshimiwa Miraji Mtaturu anaingia hapa bungeni. Kabla hapo ilikuwa hawezi kuingia kwa sababu hajawa mbunge bado. Sasa anaingia akisindikizwa na wabunge. Unaweza ukasikia nderemo, hoi hoi, vifijo kutoka kwa wabunge wenzake wakimsindikiza, naye anakuja hapa mbele akiwa mwenye furaha, tabasamu na bashasha akijua kabisa ya kwamba yu tayari kuwatumikia wananchi wa jimbo hilo husika. Na wamekwisha kumsindikiza na wanarudi wakiwa bado wanaendelea kushangilia, naye anasogea mpaka mahala ambapo anatakiwa kuwapa. Na tusikilize sasa kile ambacho kinaendelea kwa maana ya kiapo.
Mimi Miraji Jumanne Mtaturu nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyoweka. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na kiapo hicho cha Mheshimiwa Miraji Mtaturu kuashiria kwamba sasa ni mbunge rasmi na anapewa vitendea kazi na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, halikadhalika na Katibu wa Bunge Stephen Kagaigai. Baada ya zoezi hilo sasa mheshimiwa anasalimiana na wabunge na mawaziri wakimpongeza na kumtia moyo. Bila shaka wanamwambia karibu sana, karibu sana, tushirikiane katika kuijenga nchi hii ambayo sasa mtazamo wake ni kwenye nchi ya viwanda. Baada hapo Mheshimiwa Spika amekwisha kurejea kwenye kiti chake ishara ya kwamba tayari kuendelea na kikao hiki cha leo, na tumsikilize sasa.
Singida Gunto.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.